Sasa pesa unafikiria mimi nimepeleka kwa wanawake. Oh, nataka kuenda kudai hiyo pesa, unaona aje?
Ni sawa, wewe enda umdai hizo pesa juu kama ulimkopesha na akakwambia atakurudishia, ni sawa, akurudishie pesa.
Lakini
Bora sio mgumu kwa kurudisha juu shida ikwangi msamaha.
sasa mambo na hiyo pesa venye imeenda hivyo, sasa imekuwa aje? Unajua nimepeana pesa, so kama ule jamaa hajanipea pesa zangu, mimi alinionyesha shamba, naenda anipe shamba. Hiyo shamba naenda kunyang'anya yeye.
Ni sawa, akikosa kukupea uchukue hiyo shamba.
Hiyo shamba lazima mimi amenionyesha shamba, najua kwake vizuri. So hiyo lazima tuchukue, si ndio?
Juu hiyo pesa ni mingi, shamba itatusaidia kama yeye hakuona pesa ilimsaidia.
So lazima mpaka hiyo shamba lazima nichukue. Babe, hata mzee mwenyewe ni kama ndio ule hapa. Mzee,
Hey, mkubwa, umefika hapa leo?
nimefika hapa bwana.
Oh, mi pia niko hapa naangalia angalia hii shamba yangu hivi.
Aha.
Eh.
Mzee, hebu kuja hapa kidogo.
Oh, ja nikuje hivyo boss. Hey, mkubwa, umefika huku kwetu leo.
Nimefika huku.
Hey, hali si hali bana.
Yes.
Niambie sasa.
Poa sana.
Mi niko salama, labda ulikotoka.
Sisi pia tuko salama kabisa. Mzee, nimekutafuta muda mrefu sana. Tangu uchukue tu pesa zangu bwana, uonekani.
Nilishukuru sana ile pesa ulinipea imenisaidia. Lakini muda wote nimenyamaza hivi ni venye sijapata, ningekuwa tu nimekupea mzee. Naomba tu nivumilie. Hey, boss wangu, naomba tu nivumilie, nitakupea pesa yako. Najua umenivumilia sana na mimi nimenyamaza kabisa, lakini nikipata tu nitakuletea tu. Nimenyamaza hapo sijapata.
Mzee, unakumbuka ukiniahidi uko na shamba?
Nakumbuka mkubwa.
Na sasa shamba yenyewe saa hizi sijui kama ni hii ama sio hii. Leo nimefuata hapa pesa zangu.
Ndio hapa.
Kwa sababu natuma watu wangu hapa na wao unajificha. Leo hakuna kuongea. Kama huna pesa mimi nachukua shamba.
Sasa bosi, mimi najua pesa ilinisaidia sana na ulinisaidia ikanisaidia mali hata nipata sijui ningetoa pesa wapi. Nilikuwa na shida kubwa sana. Sasa ukisema uchukue shamba mkubwa, si kwa ubaya. Ndio naitegemea, ndio inanilisha familia na kadhalika. Sasa ukisema uchukue utakuwa tu umeniua kabisa. Naomba mkubwa usifanye hivyo, nivumilie tu. Pesa yako nitapata tu, nita make sure nimetafuta nikulete pesa yako. Lakini ukianza kusema uchukue shamba utakuwa tu umenikosea sana. Sasa familia yangu itaniona aje? Watu wataniona aje watu wa kijiji? Shamba imechukuliwa. Hata hii pesa familia yangu kwa wanajua kama hii pesa nilikuwa nimekukopa. Ilikuwa tu ni mimi na wewe. Hata bibi hajui, mtoto alikuwa mgonjwa. Nikakopa pesa kwako, kamtibu. Bibi hajui hiyo story yote. Kusema uchukue shamba sasa itakuwa aje? Itakuwa tena nimeleta maneno mengine kwa kijiji hapa. Tena nikalishwe chini, nianze kuongeleshwa mambo mengine hata itaionekana kwa kijiji. Hakuna mtu ambaye shamba yake mmoja kwa kijiji.
Mimi kenye nimekuja hapa ni pesa zangu. Nimefuata pesa zangu, sijakuja kusikia mambo ya wanakijiji. Mambo ya kijiji ni wewe na familia yako.
Lakini bosi, tafadhali naomba tu, haki usifanye hivyo. Usifanye hivyo, nakuomba tu. Kunyamaza kwangu nilikuwa tu nimeshikana, hata nilikuwa nimekosa nitafanya aje? Nilikuwa nimekosa kitu ya kukuelezea. Naomba tu uniongeze muda kidogo tu. Alafu nitakurudishia pesa yangu. Nitakupea pesa, usikuwe na wasiwasi. Naomba tu niongeze tu muda. Kupotea kwangu kote vile sikuwa na namna. Naomba tu nivumilie.
Bwanangu, hao ndio watu ulikuja kukopesha pesa. Wewe unaona vile anakaa hivi ni mwenye ataweza rudisha hizo pesa zetu kweli? Hmm? Hata vile ulitoa kwa banki nilikuwa nadhani unaenda kufanya kitu ya muhimu, lakini huyu mtu vile anakaa hivi sioni kama atarudisha hiyo pesa. Na vile anakaa ukimwangalia vizuri, sioni hata vile ulimsaidia. Hmm? Hizo pesa zetu ni mingi sana na hatawezana kulipa, hataweza kabisa. Kitu yenye tutafanya tu ni hiyo shamba yake tutachukua, hatutataka kujua maneno ya kijiji, yeye aone vile atafanya kijiji yao, lakini sisi hatuko kabisa. Akaa akijua hivyo, shamba tutachukua.
Lakini bosi, msinifanyie hivyo. Msinifanyie hivyo tafadhali, naomba tu msinifanyie hivyo.
Ah ah,
Haki tafadhali tunaomba tu unisamee tu.
hapana.
Nipe muda kidogo, niongezee muda kiasi.
Sasa tukuongezea aje muda wakati wewe ulichukua pesa?
Sasa unaona hata mke wangu ananiletea shida juu ya pesa yangu.
Mimi sikuwa najua kama nitakosa hii pesa huku muda wote huu. Naomba tu mnisamee tu, niongeze muda kidogo alafu nitarudi.
Sasa kitu yenye iko sisi tutachukua shamba. Hata mke wangu amesema tunachukua shamba.
Eh, haki msinifanye hivyo. Boss, naomba tu nielewe, usinifanye hivyo.
Sasa tutafanya aje? Wewe huyu utamfanya aje? Niambie.
Tu kitu yenye tutafanya ni shamba tutachukua, na hakuna yenye tutaongea. Tutampa siku ngapi? 2 zinakutosha. Hizo pesa kama zipo, ama ujie watu wa kijiji pe hiyo shamba utupe pesa. Acha yetu ni pesa ama shamba. Uchague jibu moja ama chaguo moja. Uuze shamba yenu kijijini, utupe pesa yetu ndio wasijue. Lakini ukitaka wajue, tutachukua shamba yetu na hivyo ishe.
Lakini boss, tafadhali tu.
Badala ya maneno mengi.
Niliongea mimi na wewe, siongee na mkeo tafadhali tu. Hii muda ya siku 2 hiyo ni kidogo sana, sitakuwa nimeipata hiyo pesa.
Sasa ikishafika kwa mke, sasa mimi hapo kupangua ni ngumu.
Sasa, lakini msinifanyie hivyo, si pia mkuwe na roho ya huruma kidogo.
Mimi nimekuwa na roho ya huruma tangu nikupee mpaka sasa hivi. Mpaka ninakufuata unajificha. Sasa leo imebidi nimekuja, niko na mke wangu, niko na mabodyguard wangu hapa. Leo tumekuja kukufuata wewe. Jua umekuwa mjeuri sana.
Hakuna neno lingine. Hakuna na hakuna kuongeza kitu nyingine. Ni hivyo.
Lakini bosi, najua nimekosa, najua nimekosa. Ni muda mrefu sana silipi hiyo pesa. Lakini naomba tu kwa unyenyekevu tu tafadhali niongeze muda kidogo.
Sasa wewe ulikuwa ukichukua pesa ulikuwa unatarajia tukuongezee muda na wakati imekusaidia ama ulikuwa unataka aje?
Sikuwa najua kama itachelewa hivi.
Na mbona hii muda yote umekuwa ukitoroka toroka na kutafuta upatikani?
Hivyo nilikuwa naona,
Hata leo nimebahatisha tu kukupata, nimekupata tu hapo kwa shamba yako.
hivyo nilikuwa nimekosa kitu cha kukuelezea sababu nimekuwa nimekosa muda mrefu.
Hakuna cha kusema tumechukua deni ya mtu alafu sema ati ni muda mrefu upatikani.
Sasa lazima kwa hivi. Kwa nyuma huko. Na kuna nyumba lingine hapo kuna makona makona kuna
Wa, ule si ni babangu ako pale.
Kwa mganga ndio
We.
Na wale ni nani ako na wao pale? Wa, acha nifike hivyo nijue wale ni nani.
hakuna cha Lakini bosi ni hivyo fine, nimekwambia tu. Eh? Kunyamaza kwote huku mimi sikuwa na kitu ya kukuelezea, nilikuwa nimenyamaza hivyo. Tafadhali bosi, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ukilipa sambangu hata bosi tafadhali tu bosi, nakuomba tafadhali tu. Haki usifanye hivyo. Hii shamba ndio niko nayo peke yake, ndio familia wanategemea, ndio nalisha hapa hivi. Eh? Hapo ndio napata chakula. Niko na hii shamba peke yake. Sasa ukichukua tafadhali tu naomba usiende nayo. Usichukue shamba yangu tafadhali tu. Naomba tu nielewe.
Ai. Nini naendelea hapa dadi nini baya? Nini unafanya tena uko mapia na mawati ba? Ai. Hebu amka nijue shida ni gani. Amka.
Sasa
Ai, nini nani mnapigia babangu magoti aje?
bosi, nilikuwa nimekwambia yule mtoto alikuwa mgonjwa ukanisaidia. Mtoto ndio huyo.
Dadi nini inaendelea?
Ulinisaidia alipona, sasa hivi anatembea. Hakuwa hivi. Naomba tu usinifanye hivyo tafadhali. Naomba tu boss. Usinifanye hivyo.
Huwa nilikuwa
Mtoto ni yule mwenye alikuwa mgonjwa. Hata ile pesa ilinisaidia sana. Sasa hii amepona, ako sawa, anatembea. Hakuwa anatembea hivi.
Dadi niulize ile pesa ilikuwa ya kukopa kwani ilikuwa umetoa wapi?
Ah, baba ni kumbe mko hapa, si nimewatafuta.
Sisi tuko hapa.
Ni nini mbaya? Nimeona sura mpya tu, mimi hata sijaiona hii sura. Si unielezee ni nini
Mke wangu hata mimi nashinda kueleza aje. Hii imenishinda kabisa.
imekushinda aje?
Sinakumbuka mtoto alikuwa mgonjwa ile wakati.
Sasa nakumbuka.
Ile pesa nilikuwa mtoto tukaitumia, mtoto akatibiwa.
Mhm.
Nilikuwa nimeikopa. Na huyu ndio mwenyewe na pesa yake ndio amepitia. Sasa mpenzi wangu najua vile tunaishi.
Ati ulikopa?
Sasa hivi sasa sijui utafanya aje.
Ulikopa pesa?
Na kwamba tu nisamee mpenzi wangu sababu
Mbona hukuniambia hiyo time wakati mtoto alikuwa mgonjwa kuleta pesa?
sikuwa nimekuelezea wakati, naomba tu nisamee kwa hiyo. Hiyo kwa sasa hivi mwenyewe anataka pesa yake na sina namna kabisa, sijui nitafanya.
Sasa tutafanya aje na sisi hatuna pesa?
Dadi mbona ulikopa ile pesa?
Sasa wewe ulikuwa mtoto, alikuwa mgonjwa. Alikuwa ungetulia kabisa kabisa vile umetulia mpaka umepona. Unajua vile niling'ang'ana mpaka nikapata msaada kutoka kwake.
Sasa tutafanya aje? Baba ni sasa tutafanya aje?
Sasa ndio boss, ndio mke wangu.
Huyu ndiye alikupea pesa?
So mi nimekuja hapa kufuata pesa yangu. Mimi pesa zangu ndio zimenileta hapa. Bahati mzuri tumepatana wote. So mimi kenye nitachukua hapa ni shamba yangu nitachukua.
Hey,
Kama hamna pesa.
Lakini bosi usifanye hivyo. Utakuwa umenitesa mimi na familia.
Shamba?
Hakuna, mimi nimesaidia wewe na nimekusaidia na familia yako. Mimi nimekusaidia na familia yako.
Shamba tena tuko na hii peke yake.
Hapana, usifanyie baba yangu. Hana shamba, hana mahali
Tunaomba
Mimi hata
pengine.
mtusamehe tu haki, tuko tu na hii shamba tu peke yake haki.
wewe hata kwanza sikujui. Wewe kwanza hata sikujui.
Hakuna shamba
Hapana, usifanye hivyo.
Wewe kwanza, wewe na mama yako mimi siwajui.
ingine tuko nayo.
Mimi najua mzee. Mzee ndo alikuja akasema anataka pesa.
Tuko tu na hii shamba tu peke yake haki.
Ukichukua tutaenda wapi? Hatuna mahali pa kwenda.
Haki tunaomba tu msamaha, mtusamehe tu haki.
Mpaka bosi, hata mtoto mwenye alikuwa mgonjwa ndio yeye mwenyewe amekuomba msamaha.
Tuwatafutie tu pesa yake, lakini msichukue hii shamba.
Mtoto wangu ndio pia anaomba msamaha.
Hapa hakuna cha msamaha.
Siko na roho ya huruma
Hapa hakuna cha msamaha. Mimi ni pesa zangu, umejificha sana.
Mama, usiongeleshe tu mpenzi wako haki, mtusamehe tu, tutatafuta tu pesa yake.
Wewe atakutafutia, atakutafutia. Eh? Atakutafutia, usifanye hivyo.
Madam, hebu aeleze mimi gani, hebu aambie.
Tuombe tu msamaha tu kwa bwana wako haki. Tuko tu na hii shamba tu peke yake, hatuna ingine.
Sikiza. Nasema, sikiza mama. Nasikia. Vile tulipea mzee, vile mzee wangu alitoa pesa, mi niliumika akikuja kuniambia eti amesaidia huyu mzee pesa zake. Mi nilikuwa nadhani anaenda kununua kitu cha muhimu, kitu fulani, but akaniambia amekopesha huyu. Nikamwambia hiyo pesa kama hujapelekea wanawake wengine, tuandamane wenyewe kwa wenyewe mpaka hapa. Tukaandamana, tumefika hapa. Akanionyesha mzee ndio huyo alipea pesa. Na huyu mzee ameshinda akimtafuta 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 ampe pesa. Mzee mwenyewe mjanja hivi hivi, anampeleka hivi hivi. Na alielewana na yeye atampa pesa. Lakini amempeleka hivi hivi mpaka nimeamua sasa tufanye tukuje wenyewe na mtupe jibu. Jibu lenye anatupa mimi sitasikiza. Kenye nataka ni shamba yenyewe ama muiuze mtupe pesa.
Sasa mama haki, sasa shamba tuko tu na hapa tu peke yake, imejaa, hatuna shamba ingine.
sana.
Mtusamehe, tutafute tu pesa yetu polepole.
Bosi usifanyie hivyo.
Unaona
Mtusamehe tu haki, tunaomba msamaha haki.
Hapa hakuna kubembelezana, hapa hakuna kubembelezana, hapa hakuna kubembelezana, nimekataa. Pesa zangu mmeshatumia pesa,
muda yenye shamba
Mtupe tu haki, tutalipia.
mimi hakuna kitu kama hiyo.
Mtupe tu last chance.
Wewe, wewe, acha.
Wewe kwanza,
Amka.
Mtupe tu last chance haki.
Amka, wacha, wacha, wacha. Wewe, wewe, wewe.
Usifanye.
Wewe.
wewe hata kwanza mimi sikujui. Wewe hata kwanza sikujui.
Mtupe tu last chance.
Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi?
Tunaomba tu msamaha.
Wewe wakati ulichukua pesa mimi sikuwa na hao watoto.
Tuongeleshe tu haki, last chance tu peke yake.
Sasa mtoto akifanya hivi ameumika.
Mimi hata mimi nimeumia, pesa zangu ndio nimefuata hapa.
Tutafuta, tunatafuta tu
Lakini bosi
Mimi nimefuata pesa.
tutawapea.
ongeza tu muda kidogo bosi.
Hakuna cha kuongeza muda, leo ndio siku yako imepatikana.
Mtupe hata kama tu mwezi mmoja.
Kwa hiyo utaniambia saa hii hapa.
Mwezi mmoja tu haki tumeomba.
Babe, babe, sikia. Amesema, mama amesema tumpe mwezi mmoja. Wacha tumsikize kama mama. Mimi ni mama, wacha nimsikize tu juu baba si mmeshindana naye mama. Hiyo ni chansi ya mwisho na bila kuongea kitu nyingine.
Sikia bibi yangu. Huyu mzee ametoroka sana, hata unajua nimemfuatilia muda gani?
Ni mimi ndio nimesema haki, mimi nimeomba
Nimechoka.
Mimi mama, hata kwanza wewe sikujui.
msamaha. Mimi nitafanya tu shughuli yake.
Mimi hata kwanza sikujui.
Mnisamehe tu.
Wewe mzee kama kukueleza shida yenye mlikuwa nayo, mimi pesa zangu zimemsaidia.
Ndio hakunieleza mara ya toa pesa, lakini nimeomba tu msamaha.
Ona.
Mimi sina hii shamba yangu, niko tu na hii tu peke yake.
Babe, ona.
Hapana, hii shamba tunatoka nayo leo.
Sina shamba ingine.
Sikia, sikia nikwambie. Unaona, mama amelia sana. Makosa ni kwa baba. Hakuambia familia yake kama anadaiwa pesa. Lakini sasa vile ashawaambia anadaiwa pesa huku na mtoto alikuwa anahudumia, ni sawa, wacha tumvumilie kwa muda mfupi sana, ile yenye ashawaambia familia yake kila kitu. Please baby, sawa.
Sasa mzee mwenyewe ataongea na familia yake lini? Tangu hata wakati huo wote kama hajawahi chukua muda ya kuwaeleza, sasa leo ndo atawaelezea. Ngoja kwanza nipige simu. Bebe, hebu nipe simu yangu.
Kwani nataka kupiga nani?
Haki, si mtusamehe tu haki. Msipeleke shamba yangu, niko tu na hii tu peke yake haki. Tunaomba tu msamaha.
Yes, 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 yes. Niko hapa Katangaita bwana, nataka unitumie maskari hapa. Kuna mzee nilimpea pesa zangu lakini amekula sana, nataka kunyang'anya shamba hapa. Eh, lazima nichukue shamba. Amekuwa muda mrefu sana akitoroka toroka, sasa leo nimemfumania hapa kwa shamba. Yes. Okay, sawa sawa.
Boss, please. Mbona hivyo sasa?
Si tusamehe tu, mbona uko na roho ngumu hivyo?
Mpaka maskari tena?
So, wewe umekuwa kichwa ngumu. Osiezi anachelewa kuja hapa sasa. Fanyeni kazi yenu, bodyguard.
Eh. Mzee.
Babe, huwezi wasamea yake.
Siwezi wasamehe kabisa.
Kwa nini?
Hapana, so unaona hiyo pesa si hata wewe ndio umeleta shida mambo ya pesa.
Ni ukweli nimeona hivyo, lakini ungewahurumia tu ile msamaha yenye mama aliomba tu.
Hakuna cha msamaha. Hiyo wewe ndio umeleta shida ukasema unataka pesa, ndio maana tumekuja hapa.
Ni venye sikukuwa najua vile kunaendelea. Tunaona wenyewe ni maskini yake.
Ah, wacha waende. Hii shamba sasa tutaifanyia kazi. Ah, hii shamba tutaifanyia kazi.
Huwezi warudishia hata mara moja tu, round moja, ama wavumilie ile muda yenye mama alisema.
Hapana. Hapana. Siwezi taka tena mambo kama hiyo ifanyike.
Huwezi taka.
Siwezi taka.
Hata huyu nikataa.
Hebu mkuje huku mbele tuongee. Naona mmefanya kazi mzuri. So, nataka kazi ianze kwa hii shamba. Sasa nataka kazi ianze kesho kwa hii shamba. Na wewe ndio utakuja kesho, kesho wewe utakuja kazi hapa kwa hii shamba. Tumeelewana? Na wewe kesho utabaki huko kwa nyumba huko ukifanya kazi nyingine. Sawa? Na kuna mtu utafanya naye kazi kwa shamba. Nitakutumia mtu kwa shamba kesho. Si ni sawa? Haya. Wewe sasa twende. Babe, twende.